Shija mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kata ya Upendo wilayani Chunya, amejeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake baada ya kupigwa na mumewe. Shirika la Reli Tanzania TRC limesema limefanikiwa kusafirisha abiria zaidi ya milioni 1 katika kipindi cha miezi 4. Na mwanasiasa upinzani nchini Uganda Dr. Kizza Besigye anadaiwa kutekwa na watu wasiojulikana jijini Nairobi huko Kenya. Na ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Pambazuko FM. Msomaji wako ni mimi Kuruthumu Mkata. Naanza na habari za kitaifa. Mwanamke Honga Shija mwenye umri wa miaka 5, mkazi wa kata ya Upendo wilayani Chunya, amejeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake baada ya kupigwa na mumewe kwa kushirikiana na ndugu zake kisa wivu wa mapenzi, kwa kudai mkewe aliondoka nyumbani mapema na kwenda kwa mwanaume mwingine. Akizungumza kwa tabu, mwanamke huyo amesema Oktoba 19 mwaka huu aliondoka mapema kwenda kisimani kufuata maji, na aliporejea mumewe hakuamini kuwa alikuwa huko, ndipo aliwalika ndugu zake wakamchukua na kumpeleka polini walikoanza kumshushia kipigo. Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi Wilbert Siwa amesema taarifa za tukio hilo bado hazijafika ofisini kwake, hivyo analifuatilia kujua kwa undani zaidi wa tukio hilo. Shirika la Reli Tanzania TRC limesema limefanikiwa kusafirisha abiria zaidi ya milioni 1 katika kipindi cha miezi 4 tangu uzinduzi wa njia za treni za umeme kati ya Dar es Salaam katika kipindi cha mwaka mmoja. TRC imesema inatambua umuhimu wa huduma hii ya kisasa katika kuboresha usafiri, kuongeza ufanisi wa biashara na kutoa chaguo la haraka na salama kwa abiria. Aidha, wamefurahi na kuwashukuru abiria wote nchini kwa kuunga mkono jitihada hizo za kuboresha usafiri wa treni za mwendo kasi zinazotumia nishati ya umeme. Hata hivyo, katika kipindi hiki cha mafanikio watahakikisha kuwa wanaendelea kutoa huduma bora zaidi kwa abiria na wanapanga kuongeza huduma na kuboresha miundombinu ili kukidhi mahitaji ya wateja. Aidha, TRC imewaomba Watanzania kuipenda na kuilinda miundombinu ya SGR ili iweze kuendelea kutoa huduma. Na waziri wa maliasili na utalii Balozi Dr. Pindi Chana amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Ujerumani nchini Tanzania Thomas Terstegen jijini Dar es Salaam leo Novemba 20 mwaka